Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Amina. Ninaomba kitabu kimoja cha Danieli 3. Ngoja sasa nikuonyeshe jinsi Mungu anavyopingwa mpaka na watu wakubwa. Subiri usikilize hapa. Sio kwamba imeanzia kwa Zumaridi. Ngoja sasa asome mtumishi wa Baba. Uone jinsi watu Mungu anapokuja duniani wanainuka watu kwanza kupinga kisa kofia. Sasa sikiliza hapa. Kitabu cha Danieli. Danieli 3 kuanzia 1 pinga mpaka utakapofikia mwisho. Sikiliza sasa. Kama ndo naanza kupingwa mimi, watu walianza kupinga siku nyingi kumpinga Mungu. Mungu alikuja ulimwenguni kupitia wale watu watatu kina Shadrach. Shetani akainua mapembe kutaka kuwazimisha, lakini jibu hawakuzimika. Jibu walisimama. Waliotaka kuwazimisha walikwenda wakasujudu pale, wakaabudu pale, wakaliinua jina la Bwana. Na ndivyo ilivyo. Wewe unayepanga kampeni ya kulizimisha, sitazimika, bali wewe ndio mimi nitakuzimisha na utashuka chini yangu, utasema mfariji ni Baba. Soma mtumishi wa Baba.
Amen.
Sikiliza.
Kitabu cha Danieli sura ya 3.
Soma kwa jina la Mungu chini ya jua.
Nitasoma. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu
Sikiliza hiyo sanamu.
yenye kimo mita 28 na upana 300.
Mfalme Nebukadneza, nisikilize kwa makini ili uone Mungu ambavyo alianza kupingwa tangu kipindi cha kale, kabla yangu kusimama na kutangaza habari njema ya ufalme. Sema amina mwana ufalme.
Amen.
Unaposikia mfalme Nebukadneza, kule alikuwa ni mtu mkubwa. Sema amina mwana ufalme. Ni mtu mkubwa, mfalme, ni kiongozi, mfalme Nebukadneza. Endelea.
Alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye mita 28 na upana mita 300. Alisimamisha katika sehemu tambarare ya Dura mkoani Babuloni.
Endelea tu.
Kisha mfalme akaamuru maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na maofisa wote wa mikoa wahudhurie sherehe ya kuizindua rasmi sanamu aliyoisimamisha.
Tulia hapo hapo mtumishi wa Mungu.
Amina.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mfalme Nebukadneza. Sema amina mwana mfalme. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu akaisimamisha. Sanamu unajua maana yake? Wewe kama unajua maana ya sanamu? Akasimamisha ile sanamu. Kisha alipoisimamisha akaalika wote waliowataja hapa. Umewasikia waliowataja hapa? Akawaalika, twendeni tukazindue sanamu hiyo ili ianze kazi rasmi. Sanamu, unaposikia sanamu ni mtu ambaye hana kweli ya Mungu ndani, hana kitu chochote cha kimungu ndani yake, anaitwa sanamu kwa sababu hana uwezo wa kuweza kumpa mwanadamu uzima, hana uwezo wa kumpa mwanadamu amani, hana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kufikisha katika ufalme. Ndani yake hana kitu cha kimungu. Yule mfalme akamwandaa. Hebu njoo mtumishi wa Baba. Sema amina bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Sasa huyo mtu sasa, huyo mfalme akatafuta sanamu, yaani mtu asiyekuwa na uwezo wowote wa kimungu wa kumpa mwanadamu uzima, akasimamisha kama hapa sanamu, kwamba wewe sasa kuanzia leo watu wote waje kwako wakuinamie, uwe mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake humo hakuna Mungu. Mwelewe mtumishi wa Baba, hana Mungu, hajatumwa, hana nguvu ya Mungu, hana chochote. Akateuliwa kibinadamu kwamba asimamie ile wilaya, Wanasema BIBLIA inasema, hii hapa inasema, sio Zumaridi, hii hapa inasema. Sinapenda BIBLIA inasema. Sasa hii hapa ninayatoa humu haya ninayoyaongea, ninayatoa kwenye BIBLIA, hata ya kwako inaandikwa hivyo hivyo.
Mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.